Mheshimiwa Rais, huwezi kosa kufaulu, na usisikize wale naysayers. Wacha wapige porojo ile wanasema, vile umesikia Kamket akituambia. Nimeona mwingine huko Nyandarua wanapanga kwa mkutano kama hii, wakuje na mtu arushe tear gas, alafu mwenye amepanga tear gas irushwe, yeye amesimama tu kama askari, aondokei tear gas, sababu anajua ile mpango amepanga, ili wazunguke wakichochea Wakenya kuambia, "Oh, mikutano yetu inavurugwa." Sasa wewe unavurugiwa mkutano ya watu tatu, watu tatu, hata utahitaji tear gas kuvuruga? Ukiangalia ile mkutano wanafanya, mkutano ya MCA ya watu tatu ndio wanasema inavurugwa. Then vile Junet ametuambia, unazunguka Kenya mzima ukijaribu kuchochea kabila hii dhidi ya ile ingine, ukijaribu kuchochea Wakenya, oh, kuna abductions. Where were you when people and bodies were being dumped in River Tana, River Yala? Miili ya watu wanauawa inadampiwa kwa game parks, na siku hiyo hukusikia watu wakiongea. Your Excellency, we did challenge the Director of Criminal Investigation the other day with Honorable Junet, hata kama niliona media wakijaribu kupindua, lakini tuwaambie sisi sio watu wa kutishatishwa na maneno ya social media. Andikeni ile yote mnataka kuandika, andika sijui uko na wewe ni bibi ya nani, uko na bibi wangapi, mabibi ni wangu sio wako, wewe tafuta wako, si ndio? And what we challenge the DCI, Your Excellency, mambo ya watu kuleta matusi kwa social media, kuna sheria. And the government of Kenya has no business abducting anybody on the basis of what you say on social media. If you contravene the law, there is a law, the Misuse of Computers and Cybercrimes Act of 2018, that you can be arrested and charged on. Nobody needs to abduct you. Sababu naona wengine mtu hata anaenda anajifungia kwa Airbnb na mrembo yake, ati ajifiche siku 3 waseme wameabductiwa. Your Excellency, umeona hata iko wabunge, elected leaders wameenda hapo Nyeri, wanapanga ati vile watajificha waseme wamekuwa abducted. Shame on you. And any leader who thinks that you can incite the people of Kenya. Na ndio rais uliona juzi wanapanga, oh, jirushie tear gas, oh, kimbia useme mambo ya abduction, ati alafu upange maandamano. You see if you can replicate what you tried to do on June 25th in the attempted coup of June 25th this year.